Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja ya vitu ambavyo kwa sasa vina trend ni ile clip ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akichukua time yake na kuweza kuongea na kuzungumzia tukio la yeye kuweza kuonekana kwamba alisaliti na kuamua kuwa kwenye mahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto, ili hali in the same time alikuwa kwenye mahusiano na mwanadada Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Lakini mbaya zaidi ni kile ambacho Diamond amesikika akiongea kwenye clip hiyo baada ya kusema kwamba na alikuwa anatumia lugha ya Kiingereza, na kwenye moja ya sentence yake alisikika anasema kwamba Hamisa Mobetto alikuwa ni side chick, yani alikuwa ni mwanamke wa pembeni, unaweza ukasema hivyo. Na baadaye lakini alisikika mwishoni akisema kwamba pamoja na yote kwamba yametokea, lakini still anampenda mtoto wake, it doesn't matter kwamba ilitokea vipi na kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine ambaye alimfanya kuweza kupata mtoto, lakini ili hali yeyote aliyotokea bado anampenda mtoto wake na hawezi kumbagua. Pia ni clip ambayo imeleta maswali mengi sana, kila mtu akiwa na mtazamo wake kwenye kile ambacho Diamond ameongea, wengine wakisema kwamba Diamond hakustahili kusema kwamba Hamisa alikuwa ni side chick, kwa sababu akisema Hamisa alikuwa ni side chick, kwa maana hiyo kwamba hata mtoto wake basi atakuwa ni side kid au vipi? Kwa ni moja ya vitu ambavyo watu wengi wanaongea sana. Sasa aliyekuwa mpiga picha wa Diamond Platnumz Kifesi ametumia kurasa yake ya Instagram kuandika ujumbe ambao unaonekana moja kwa moja unalenga kumkosoa Diamond kwenye kile ambacho amekiongea kwenye hiyo clip ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ameandika waraka mrefu sana ambao nataka nikusomee kama ambavyo imeandika, na inaonekana moja kwa moja imelenga kwenda kwa Diamond Platnumz. Ambacho ameandika Kifesi, amesema kwanza juu ni ujumbe wa Kifesi, lakini ameanza kusema japokuwa I don't and I will never glorify cheating or side chick thing, but labeling innocent kid, wachilia mbali your own blood and fresh as a side kid, this is too wrong in all levels brother. Watoto ni gift kutoka kwa Mungu, amepatikanaje sio makusudi yao. They didn't ask to be born and I don't think kuna excuse or reason for labeling an innocent kid with such name. Imagine this kid grown up one day and watch this own father call him worldwide as a side kid from side chick, knowing he wasn't born out of love, aka unwanted. Zaidi badala hata usie watu wa stop cheating and umalaya and stay with own one partner instead of you teaching people is okay kucheat as long watumie condom kuepuka watoto na sio ukimwi. Honestly brother, uyafanyayo umekuwa sio good role model kwa vijana or anyone. What are we teaching the young generation? Children are very sensitive and whatever they see or hear they take it. Imagine watoto waanze kuwa wanawazomea na kuita watoto wenzao wa nje as side kids. Imagine your son akikuwa mtaani au shuleni, watoto wenzio wao wanamtania na kumzomea as a side kid. At the end, all this will negatively impact the self-esteem and sense of self-worth of that boy, and zaidi vitamjengea chuki dhidi yako, and hope you know hiyo inamaanisha nini. Lakini pia ameendelea kwa kusema kwamba my advice, if possible, beg, even pay the internet to delete that post, cause internet never forget, and because most times those you calling side chick are the ones that will end up being there for you when you need them the most. But atakapokuja ona hiyo clip, I don't know. Fame and money visitupumbaze na kufanya yasofaa. They won't stay forever. They always go, and you won't be young, rich or celebrate forever. And those friends wa ndio mzee ndio boss watapotea, but your family will always be with you hata vyote vikipita. Family the important thing kwa mwanadamu, ndio kitu mtu anapaswa kiheshimu na kukilinda kuliko anything. One day you gonna need them the most, but if today you disrespect them, causing pain, humiliation, I mean your kids, even mothers of own kids. What will happen tomorrow? Mungu huwa asahau machozi ya mwanamke na maumivu ya watoto. Think twice bro and do the right thing. Najua huwezi kuchukua ushauri kama huu, huenda utaisoma kusonya, but may God open your eyes. God bless you and your family. Huo ndio ujumbe ambao alikuwa ameandika Kifesi ambaye alikuwa ni mpiga picha wa Diamond Platnumz. Na baada ya kuandika comments hiyo, by the way, kuandika posti hiyo, comments nyingi zilijitokeza. Miongoni mwa comments ambayo naiona ni ya Mtaliano Tizi ambaye amesema mpiga picha kwani ni yeye ana familia, mbona kama familia ya Mondi inamuuma sana. Lakini Mutunefu amesema mlitaka amuite small wife, yani bi mdogo, si mpango wa kando, kizungu side chick. Lakini Marina 75 amesema wabongo wa kushadadia sasa kusema side kid ndio kunatoa upendo wa baba kwa mtoto. Mbona Zari anawaita wanaye monkeys? Ina maana Zari hawapendi wanawe. Isitoshe hiyo interview aliifanya Marekani before, hata kabla ya birthday ya Dylan au Dylan. Wangapi totoni tumetukanwa majina ya wanyama utotoni kama mbwa, we mbuzi, paka na wazazi wetu. Ina maana walikuwa hawatupendi. Huyo Kifesi kajaa ma stress ya kufukuzwa WCB, leo anajifanya bwana ushauri. Lakini John Elias amesema hey bro, what your advice Nasib is good, but the means of passing your message is not good. These things is personal. You used it to stay with him as a family. Don't take this social media as a platform. You know his habit, so calm down bro. Mitandao hii tutapata tabu sana. Lakini Magen Temo amesema Kiface, I love you, you always stand for the truth, barikiwa. Lakini Ernest 7252 amesema ukweli, wewe ni miongoni mwa watu adimu sana wenye uwezo wa kutambua tunakoelekea. Too honest. Mtoto usipomuonesha love angali mdogo, akikua hataweza kukumbuka kama ana baba, na kibaya zaidi anamuhumiliate mama yake ambaye ana nafasi kubwa ya kupanda chuki au upendo kwa mwanaye dhidi ya baba yake. Asante sana bro, umenifunza kitu, ubarikiwe sana. Godfrey Teresia amesema umetenda vema Kifesi, japo sikujui. Alikiba na watoto wengi, mama tofauti na ukute kila nchi anao, lakini hajawahi msimanga kwa maneno ya kuumiza mtoto wake hata mmoja. Yani kuua isingekuwa dhambi, na hisi baba Duli angekanyonga kwa katoto kaduli. Lakini Farms Nori amesema unajua Kifesi, binadamu anaweza kujenga heshima in 50 years but for second only anajiharibia kila kitu. Diamond, you better ask for apologize to the media just like misbehaving your kid and mother by saying side chick oh kid doesn't make you famous, instead you are spoiling your reputation. Much respect to Kifesi cause he is looking forward instead of looking where he stands. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Farms. Lakini comments nyingine ambayo naiona ni ya Chidi Minister amesema yani bana, watu kwenye interview nzima wamesikia neno side chick na side kid, ila aliposema kuwa wote ni watoto wake na atawalea kwa upendo wote hawajasikia kabisa. Haya wenye miemko na hiyo barua ya Kifesi, nendeni kwenye bio ya 24/7 mkaangalie interview nzima kisha muichambue, alafu mje tena kuileta hoja. Afu Asha Mavura amesema waliopita faster faster wakiangalia maneno ya Kiswahili tu ndio wameelewa, yale ya Kidhungu hawajaelewa kama mimi, wagonge like tujuane. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zimetokea baada ya post ya Kifesi akijaribu kumcrush Diamond Platnumz kuhusu ile interview ambayo ameifanya, na anasikika anasema kwamba Hamisa alikuwa ni side chick kwa maana hiyo, na mtoto ambaye alimpata na Hamisa alikuwa ni side kid, lakini akamalizia kwa kusema kwamba mtoto wake still anampenda sana na atampa huduma zote ambazo zinatakiwa kwa sababu ni mtoto wake na ni damu yake pia. Kwa hiyo ni moja ya clip ambayo imesambaa kwenye mitandao kwa sasa na watu wengi wametoa comments zao kuhusu kile ambacho alikisema Diamond Platnumz. Kwa wewe kwa upande wako una maoni gani? Unafikiri Diamond kauli ambayo ameitumia ni kauli mbaya ambayo hakutakiwa kuitumia au aliyotumia iko fresh tu na hakuna namna yoyote?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.